Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Katika hiyo Umayyad dynasty tunaona kwamba
Nini katika hiyo
Banu Umayya au Banu Umayya.
ha? Banu Umayya, ehe.
Sasa ukiangalia katika Umayyad penye kuanzia kiongozi wa kwanza ambao ni Muawiya, wameenda hivyo, wameenda, kuna hizo chuki ambazo zilikuwa baina yao na maimamu, lakini ilifikia pahali kwamba ilikuwa imefika pahali kwa wanamlani Imamu Ali kwa miaka mingi, lakini ikafikia pahali kwa Omar bin Abdul Aziz alipoingia akaondoa ile kulaniwa kwa Imamu Ali, na alijaribu kuweka usawa kwa kiasi kile alichoweza, na karibu maulama wengi ama watu wengi wamemzungumzia vizuri katika uongozi wake. Sasa tukija kwa hii ziara Ashura, tunaona imewekwa kwa bracket Banu Umayya wote, kuna hiyo tunalani Banu Umayya wote, na ikakuwa pia iko ndani. Sasa pengine.
Swali ni hili, je, Banu Umayya wamelaaniwa wote kama vile Qur'an nini katika ziara ya Ashura tunasema wala Banu Umayya qatibatan, yani walaani Banu Umayya wote. Je, ni wote wamelaaniwa? Na hali ya kuwa tunaona ya kwamba kuna mmoja ambaye anajulikana alikuwa akiitwa Umar ibn Abdul Aziz ambaye alikuwa ni khalifa, alikuja akaondoa laana ile ambayo alikuwa akimlaani Imam Ali katika mimbar kila siku ya Ijumaa, na akawacha uhuru wa mambo Mashia wakawa kuna wepesi wa kuendesha mambo, na yeye mwenyewe akaamua hataki tena uongozi, baada ya muda mfupi akawa amejitoa. Sasa je, ni aje wamelaaniwa wote? Si zinapingana hizi hii dua na au ziara? Na jawabu ni kwamba kuna mambo ambayo yanamtoa, yani imetajwa ndio wote, lakini kuna maneno mengine kulingana na mazungumzo, kulingana na elimu vile ilivyo, ni kwamba unapotaka kuhukumu kitu, mazungumzo ya mtu, huwezi kumhukumu kwa kauli moja ambayo amezungumza, hata Qur'ani au hadithi za Mtume au mzungumzaji yeyote, hahukumiwi kwa kauli moja ambayo amezungumza. Inabidi kuna vitu ambavyo vinaitwa nini, wanaita karina muttasila au karina munfasila. Yani kwa mfano nimesema wanafunzi wote wa madrasa hii ni wajibu kwao kuleta zawadi kutoka nyumbani, nikanyamaza.
Andika maswali hapo kama ulikuwa na swali.
Je, tutahukumu ya kwamba amesema wanafunzi wote bila kuangalia kauli nyingine? Ikiwa ana mazungumzo mengine au hapo hapo kuna kitu kinaitwa nini, exception, unasema istithna kwa Kiarabu, yani kwamba wanafunzi wote wa shule wa madrasa hii wanatakikana watoe walete zawadi kutoka nyumbani isipokuwa fulani na fulani na fulani. Hapo huwezi chukua hiyo sentensi ya kwanza mwanzo wake ukatosheka nayo ukasema basi, mpaka uendelee na sentensi ukamilishe. Kumbe ilikuwa sio general kwa wote, kuna watu wametolewa katika mazungumzo. Ile ya kwanza inaweka wote, lakini ukiendelea inaendelea, inakata, inawatoa. Sasa hii inaitwa karina au nini, kielelezi ambacho ni nini, ni mutasila, yani kimeshikana na mazungumzo, kiko ndani ya mazungumzo hayo hayo. Sasa hiyo kwa hivyo inakuwa haimaanishi ya kwamba hukumu ni nini. Tunasema kulli ni general. Hii hukumu si general, ni ya watu fulani, wengine hawako katika hiyo hukumu. Na kuna nyingine ambayo inakuwa tunaangalia nje ya mazungumzo, yani amemaliza alafu akaenda, kesho yake akakuja akasema, baada ya kusema kwamba wanafunzi wote wa madrasa hii wanatakikana walete zawadi kutoka nyumbani. Kesho au baada ya siku mbili akakuja akasema fulani na fulani na fulani hawajumlishwi na hii hukumu, yani nyinyi msilete. Ona, kwa hivyo wametolewa Katika ile hukumu baada ya mazungumzo yale. Ndivyo ilivyo Qur'ani. Tunapoisoma saa zingine unaisoma kimakosa, unasoma aya fulani inasema, inatoa general rule kwa watu wote au waumini wote. Aya fulani hiyo haitosheki, mpaka uende uangalie aya zingine, huenda zikawa zinatoa watu wengine katika hiyo hukumu au vitu vingine katika hukumu. Unaona? Kwa mfano aya inazungumza, inasema ya kwamba idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum kadha kadha, yani mnaposimama kuswali muoshe nyuso zenu, mikono yenu, miguu yenu, yani mtawadhe. Kwa ufupi ni lazima utawadhe unaposwali. Sasa ni lazima kila wakati ha? Unaenda kwa aya nyingine inakuja na kutolea hii hukumu, si ya watu wote wanatakana kutawadha. Inakuja inasema waman lam idha lam tajidul maa fatayammamu sa'idan tayyiban, yani unapokosa maji, inasema hii aya nyingine mtawadhe nini, mchukue mchanga mfanye nini, tayamam. Sasa unaona ile hukumu ilikuwa ni moja kule ya kwamba kila mtu lazima atawadhe, lakini ingine inasema watu wale ambao hawana maji si lazima watawadhe, wanatayamam. Sasa hiyo imetoa, na hiyo sasa inaitwa karina munfasila, yani karina munfasila, yani kielelezo au kifafanuzi ambacho hakijaunganishwa na mazungumzo, kiko nje ya mazungumzo. Ndio hivyo hivyo, tukirudi kwenye masala hii ya nini hiyo ziara, tunasema wala an Ubaidullahi, alafu inaendelea wala an Bani Umayya qatiba, yani na walaanio wa Bani Umayya wote. Hiyo inasema vile, lakini kuna zingine zinakuja zinawatoa ya kwamba ikiwa mtu hakufanya uadui wa Ahlul Bait ni muumini na nini, kuna sifa ambazo zinakuja zinamtoa automatically. Kwa hivyo waliolaaniwa ni Bani Umayya wote, kama vile tumesema wanafunzi wote walete zawadi isipokuwa fulani. Sasa isipokuwa haiko ndani ya hiyo, iko kwenye riwaya zingine zinazozungumzia kwamba fulani alifanya vizuri, Abdulaziz alifanya vizuri, Omar ibn Abdulaziz na wengineo, na ni Bani Umayya, lakini haimaanishi wanaingia katika hukumu hiyo. Wametolewa kwa sababu wamefanya matendo fulani fulani ambayo yanawatoa katika hiyo hukumu. Hata hivyo Omar ibn Abdulaziz alifanya kitu kizuri, lakini hakukamilisha kazi yake. Kazi ambayo alikuwa akitakana kufanya ni nini? Alitoa laana, lakini ukhalifa aliwapatia? Hakuwapatia ukhalifa. Alitakana apatie ukhalifa pia nini? Ahlul Bait. Hakufanya hivyo, bado ukhalifa uliendelea. Kwa hivyo hakukamilisha kazi yake. Simaanishi ya kwamba alaaniwe kwa sababu amefanya kitendo kizuri, lakini bado hakutekeleza kikamilifu yale ambayo alitakana kutekeleza. Wema wake haukukamilika. Naam, kuna swali lingine?
Mwalimu,